Katika kipindi cha miezi mitatu tangu kuanza kwa mwaka huu, dunia imeshuhudia maandamano ya wananchi wakilalamikia serikali zao kutokana na hali ya kupanda kwa gharama za maisha. Hii ni Ureno, katika mji wa Lisbon, ambako baadhi ya wananchi waliingia mtaani wakidai mishahara haitoshelezi mahitaji, wakilinganisha na matumizi yanayowazonga kutokana na mfumuko wa bei za huduma na bidhaa muhimu. Licha ya awali kuzuiwa na mamlaka, lakini nchini Morocco nako yameshuhudiwa maandamano kama hayo, ambapo baadhi ya wananchi walishuhudiwa mjini Rabat nje ya bunge, huku kilio chao kikubwa kikiwa ni gharama za vyakula na mafuta. Maandamano haya yameongozwa na chama cha wafanyakazi pamoja na baadhi ya wanaharakati wakitaka serikali kuchukua hatua za makusudi, mathalan kuongeza nguvu zaidi kwenye kutimiza ahadi ya kuweka ruzuku katika mahitaji muhimu ya wananchi. Nchini Cyprus, katika mji wa Nicosia, nako hakukubaki kimya, kwani wanachama wa chama cha wafanyakazi waliingia mitaani wakipaza sauti dhidi ya kupanda kwa gharama za maisha kunakoshuhudiwa kila siku. Ujumbe wao mkuu ni kutaka kuongezewa mishahara ili wayamudu maisha, hali iliyowalazimu waajiri na serikali kuketi kwenye mazungumzo ya kutafuta suluhu dhidi ya maandamano hayo yaliyokwamisha shughuli mbalimbali. Lakini katika maeneo mengine maandamano kama hayo yaligubikwa na ghasia kati ya polisi na wananchi, kama hii inayoshuhudiwa katika nchi ya Suriname katika mji wa Paramaribo. Ghasia hizi ziliibuka wakati waandamanaji wakijaribu kuingia bungeni ili kufikisha kilio chao kwa wawakilishi wao wamshinikize Rais Chan Santokhi kuchukua hatua na kinyume na hapo aachie madaraka. Mabomu ya machozi yameshuhudiwa pia nchini Kenya wakati polisi wakiwakabili waandamanaji wanaoipinga serikali yao wakidai imeshindwa kuchukua hatua za haraka za kukabiliana na mfumuko wa bei kama ilivyoahidiwa wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu. Pamoja na kwamba maandamano haya yanahusishwa na siasa za upinzani za kinara wa muungano wa Azimio Raila Odinga ambaye alishindwa urais na Daktari William Ruto, lakini maandamano ya kupinga kupanda kwa gharama za maisha yalianza kufanywa na mchekeshaji maarufu nchini humo Eric Omondi. Ghasia nyingine zilibuka mjini Beirut, Lebanon, wakati polisi walipokabiliana na waandamanaji, wengi wao wakiwa ni askari wastaafu wanaolalamikia pensheni wanazolipwa kutotosheleza mahitaji ya sasa yenye kupanda kwa gharama za maisha. Wanawalalamikia wanasiasa wao wakisema ni chanzo cha hali inayokumba wananchi kwa kutochukua hatua sahihi za kunusuru uchumi. Maeneo mengine kama Marekani, Uingereza na Ujerumani nako kwa nyakati tofauti mwaka huu kumeshuhudiwa wafanyakazi wa kada mbalimbali, mathalan wauguzi, walimu na wengineo wakigoma na kuandamana wakidai nyongeza ya mishahara ili kuhimili kishindo cha kupanda kwa gharama za maisha.
Enough is enough. Solidarity.
Unaweza kusema kwamba ni kilio kila bara ama kilio kila kona ya dunia kutokana na hiki ambacho tumekishuhudia katika taarifa hii fupi iliyotufungulia mjadala wetu. Baada ya kupata taswira hiyo, ni kukaribisha sasa rasmi katika kipindi cha Chekeche. Mimi ni Raymond Nyamwihula. Tutaangalia kilio hiki cha kupanda kwa gharama za maisha duniani. Je, kinatatulika? Mgeni wetu katika mjadala huu ni Dr. Nasibu Mramba. Yeye ni mchumi lakini pia mhadhiri kutoka chuo cha biashara cha CBE. Karibu sana Dr.
Asante sana.
Tumeshuhudia taarifa ya awali ambayo imetufungulia na kutupa taswira namna ambavyo hali ilivyo duniani katika maeneo mbalimbali, kama ambavyo tumeona maandamano na hata sehemu nyingine tukishuhudia ghasia. Inapokuja hoja ya kuangalia swala la kupanda kwa gharama za maisha, mjadala huu unatakiwa uanzie wapi hasa?
Ni kweli hata ukiangalia kwenye mataifa ya Kiafrika, nenda Kenya, South Africa, ingawaje wana sababu nyingine, lakini wote wamelitaja kuongezeka kwa gharama za maisha. Kuongezeka kwa gharama za maisha ambazo zimesababishwa na kuongezeka kwa mfumuko wa bei.
Bei.
Sasa lako umesema hili litakiwa lianzie wapi? Hili lilianza tangu mwanzo na lilitahadharishwa na hata vyombo vya fedha na vya kiuchumi vya kimataifa vilisema athari ambazo zimesababishwa na yale yaliyotokea zitaonekana kwa muda mrefu. Kwa hizi tunazoona ni athari, na kumbuka hujaitaja lakini Ghana ilitokea kitu kama hiki, lakini ingawaje hawakuandamana, lakini cha moto walikiona. Kwa hiyo ni zile athari tulizoambiwa na bado zitaendelea katika nchi nyingi.
Na ndio hapo hapo sasa tumfahamishe mtazamaji anayetufuatilia maeneo gani hasa ambayo yalitahadharishwa kwamba yatatuleta hapa tulipo, kwa maana ya mwaka 2022 tuliomaliza na hata 2023 ambao tumeuanza, na tunaona tayari maandamano yote ni katika kipindi cha Januari mpaka Machi hii.
Eneo lililotajwa kuliko yote ilikuwa ni mfumuko wa bei, Lakini mfumuko wa bei ni matokeo. Ni matokeo ya nini? Kwamba nchi haziwezi kuuza nje. Kama hawezi kuuza nje, hawezi kuuza nje kwa sababu hakuna uzalishaji. Uzalishaji ulipungua, lakini ununuaji nao ulipungua. Uzalishaji ulipungua na mahitaji, utumiaji wa zile bidhaa ulipungua. Kwa hiyo ikasababisha kwamba anayezalisha hapati soko na mwenye soko naye hapati bidhaa. Lakini mbaya zaidi, kuna lingine ambalo halitajwi sana, lakini litajwa katika mikutano mikubwa hii ya kimataifa, kubadilika kwa tabia nchi nako kukachangia kupunguza uzalishaji na mahitaji ya bidhaa yako juu. Kwa hiyo ukivijumlisha hivyo vyote hivyo ndivyo visababishi vya mfumuko wa bei. Kwa hiyo bei zikafumuka kote, lakini bahati mbaya wananchi wanachofikiri kwamba kama wakiongezewa mishahara au whatever ndio kitasaidia, lakini mdudu yuko kule kule chini. Kwa hiyo hayo ni matokeo ya hizo hadhari. Labda tuseme kwamba tulitahadharishwa kutokana na zile madhara ya COVID-19, virusi vya corona. Wengine walisema yataenda kwa miaka mpaka 15. Tukatahadharishwa kwamba kule Urusi na Ukraine wakipigana madhara yataenda muda mrefu.
Ukraine.
Tukatahadharishwa kwamba mabadiliko ya tabia nchi yanaongezeka kwa kasi sana, na hii na tukaambiwa itakuwa na madhara ya muda mrefu. Kwa hiyo ukijumlisha haya yote ndio yanatufikisha hapa tulipo leo hii.
Umetaja maeneo ambayo yanaguswa na wataalamu mbalimbali huko duniani, lakini binafsi ninajiuliza, tunafahamu kwamba wakati wa COVID-19 tuliambiwa kwamba uchumi wa dunia umetikiswa, lakini wakati dunia inajiweka sawa likaibuka swala la vita vya Urusi na Ukraine, na kuna hilo swala la mabadiliko ya tabia nchi ambayo mikutano mbalimbali ya kimataifa imekuwa ikijadili. Nini kinafanya watu baadhi wasiamini sababu ya pili hii ya vita vya Urusi na Ukraine? Tumeona hata baadhi ya mataifa watu wanawaambia marais wao, hili swala la Urusi na Ukraine msilitaje, sisi hatutaki kusikia hizi hadithi, halituhusu.
Yako mambo mawili. La kwanza ni elimu. Watu hawana elimu za uchumi wala za biashara. Kwa hiyo ukiwaambia anakuambia kwani sisi tunakaa Urusi au Ukraine? Hajui kwamba dunia ya sasa hivi ambako kila kitu kinategemeana, dunia ya utandawazi, mmoja tu akianguka wengine wote wanaathirika. Hivyo ndivyo tulikofika, tofauti na huko nyuma. Nchi moja ikitokea kitu kidogo tu lazima wengine wote muathirika, kwa sababu mfanyaji wa biashara wa dunia hii au uchumi wa dunia hii umeshikamana, vimeunganishwa. Lakini la pili ambalo ni baya ni wanasiasa ambao ndio wamekuwa wakiwaambia watu, wakiwaaminisha watu kwamba hakuna uhusiano na ili hali wao wenyewe wanafahamu kwamba uko uhusiano. Kwa mfano, kama bei za mafuta zimepanda kule na wewe ndio unanunua mafuta, lazima hizo athari zitakugusa. Kama soko fulani limepotea na wewe unazalisha bidhaa zako unamuuzia mtu A, zinaenda kwa, lakini mwisho mlaji yuko kule, lazima utaathirika. Kwa sababu kubwa ziko mbili: elimu ya biashara na uchumi ambao watu wengi hawana, lakini la pili, wanasiasa na wasiotakia mema serikali zao wanatumia kivuli hicho kukondemu hayo yanayotokea.
Katika hizi sababu ulizozitaja Dr. Mramba, pengine zimetajwa mara nyingi kwenye vyombo vya habari, kwenye mijadala mbalimbali, lakini kuna wanaojiuliza kama shirika la fedha la kimataifa IMF lilitahadharisha kwamba huko tunapoelekea, kwa maana wakati wa kuanzia kipindi cha katikati ya mwaka 2022 mpaka kukimaliza na mwanzoni huu wa mwaka 2023, kwamba hali inawezekana isiwe nzuri. Dunia ilikuwa wapi kuchukua hatua? Kwa sababu kama tahadhari imetolewa, matarajio yalikuwa ni kwamba tahadhari zichukuliwe ili watu wasipitie katika kipindi kama hiki mpaka maandamano yanatokea na ghasia kama hizi.
Ni kweli tahadhari ilitolewa na nchi zilifahamu hilo, lakini je, swali ni kwamba zilikuwa na chochote cha kufanya? Kwa sababu tahadhari zilipotolewa kuna hatua za muda mfupi na hatua za muda mrefu. Hatua za muda mfupi zimefanyika kwa mataifa mengi, lakini kama ruzuku kwa mfano, lakini mataifa mengi yametoa ruzuku, yamefika wakati yameshindwa kuendelea na zile ruzuku. Kwa Kwa sababu ile ruzuku ni pesa inakusanywa kutoka kwingine na letwa hapa. Imefika wakati mataifa yameshindwa. Kwa mfano, twende Kenya. Walikuwa wanatoa ruzuku katika unga, ikafika wakati wakashindwa, na wanakuambia kwamba waliomba mikopo mingine kutoka Benki ya Dunia na wakaambia masharti ili mpate mikopo lazima na nyie mbane huku. No. Kwa hiyo walijua, mataifa yalijua, wachumi walijua, lakini je, walikuwa na cha kufanya? Vile vya muda mfupi walifanya, lakini rasilimali walizokuwa nazo zimekata. Lakini vile vya muda mrefu ambavyo mataifa wamefanya, bahati mbaya matokeo yake hayaji leo wala kesho. Kwa mfano, nchi yetu imewekeza fedha nyingi katika kilimo, uzalishaji. Ukiangalia bajeti ya mwaka juzi, mwaka jana na hata bajeti ijayo ya kilimo ni kubwa. Maana yake ni kuongeza uzalishaji. Bahati mbaya ni kwamba matokeo yake hayaji mara moja. It takes time, nachukua muda, miaka 4 5 ndio unaweza ukayaona.
Kwa mwananchi ambaye anauelewa na masuala ya uchumi, inawezekana ikawa ni ngumu kukuelewa hiki unachokisema kwamba matokeo lazima yachukue muda mrefu, mtu anataka aone kesho tu hapa.
Ni vigumu, ni vigumu. Kwa sababu kwa mfano sisi, nachukulia mfano sisi Tanzania, tunataka tuiboreshe sekta ya kilimo na tunaamini sekta ya kilimo ndio itatusaidia kupata bidhaa za kutumia. Ina maana sisi hapa tutakuwa na shida ya chakula, lakini tutapata na chakula cha kuuza huko nje ya nchi. Rais amesema mara nyingi chakula kinahitajika kote duniani. Sasa kilimo ili ufanikiwe kwenye kilimo yanahitajika mambo mengi. Kwa mfano, twende tu jambo moja, miundombinu ya umwagiliaji lazima itengenezwe. Miundombinu ya umwagiliaji haitengenezwi siku moja wala mbili, lakini kuna maandalizi ya mbegu ambazo zitastahiki ukame. Kuna mashamba makubwa yatakayohitajika, lakini kuna watu watahitaji kujengewa uwezo wa kuzalisha. Kwa hivyo vyote vinachukua muda, haviwezi vikapatikana ndani ya siku moja au siku mbili, na ndio maana nasema efekti zake, matokeo yake hayatapatikana haraka. Na wakati huu tunasubiria hayo matokeo ya hizo hatua za muda mrefu, ni lazima nchi nyingi zitapitia kwenye matatizo. Hata hapa kwetu ukienda kuuliza wananchi sasa hivi, hata hapo barabarani, ukaambia tutajie jambo moja ambalo kufurahisha, atakwambia mfumuko wa bei, atakwambia hali ya maisha.
Lipo kwenye vinywa vya watu,
Na haraka kama tulivyoona hapo katika video hapo, watakwambia tuongezewe mshahara, lakini hajui kwamba ukiongeza mshahara ndio unazidi kuchochea mzigo zaidi kwa serikali.
Ni mzigo zaidi kwa serikali. Umetaja baadhi ya hatua ambazo zinachukuliwa na tumeona tangu IMF itoe tahadhari na kila nchi imekuwa inajaribu kutafuta namna ambavyo inaondokana na hii hali, na tumeshuhudia kwenye hizi bajeti kuu za serikali toka mwaka jana, watu wanajaribu kutafuta mbinu za kuhakikisha kwamba wanatengeneza ile hali ya ahueni kwa wananchi wao. Tanzania ni kati ya nchi ambazo zimekuwa zinachukua baadhi ya hatua. Umetaja swala la uwekezaji kwenye kilimo, lakini tunafahamu kwenye masuala haya ya kilimo kumekuwa na hili swala la mathalan kuweka ruzuku kwenye mbolea, kwenye mbegu, lakini pia kuweka ruzuku hata kwenye masuala ya mafuta. Hii ni kwa namna gani inachochea hii hali ya kuleta ahueni kwa wananchi?
Ni kweli hayo ya kuweka ruzuku kwenye mbolea, kuweka ruzuku kwenye mafuta na kwingineko kunaleta ahueni, lakini tu cha msingi sasa kwa kuamini kwamba ukiweka ruzuku kwenye mbolea, ina maana hizo fedha umezichomoa mahali, umeenda kuwapa watu wa mbolea. Ukiweka ruzuku kwenye mafuta, ina maana hizo fedha zitakuwa labda zikajenge barabara, lakini unazichukua unaenda kupunguza bei ya mafuta. Swala linakuja, je, hizi hatua ni endelevu? Wanasema je, ni sustainable? Maana yake ni kwamba je, unaweza kufanya hivyo siku zote? Ukweli ni kwamba huwezi, kwa sababu kwanza mauzo karibia nchi zote, mauzo nchi za nje yamepungua, na huko ndiko ulikuwa unapata pesa ambazo kwenda kwa ruzuku pale. Lakini uzalishaji nao umepungua sehemu nyingi. Kule kwenye uzalishaji kule ndiko unakopata kodi, kale unakokachomoa ndiko unaenda kutoa ruzuku pale. Sasa huna. Kwa hizo hatua ni sawa, zinafanya kazi, lakini uendelevu wake ni mashaka, hasa kwa nchi ambazo ni maskini,
Na ambazo zinategemea kupata msaada huko kwa wakubwa ambao nao na wanahangaika.
ambazo na ambaye unayetarajia akupe msaada na yeye kwake hali ni mbaya. Kwa mfano kwa tunasema kwamba hata Watafiti wanafahamu mashirika mengi yaliyokuwa yanatoa fedha kwa ajili ya tafiti duniani. Tunaomba zile fedha tunapata, tunafanya tafiti. Na ukiangalia mifuko mingi iliyokuwa inatoa fedha imefunga, wamesitisha kwa muda, kwa sababu wale waliokuwa wanatoa nao wanahangaika na hili hili ambalo lilikuwa limeshangaza.
Kila mtu anakufa na hatua zake. Sawa sawa, ni Dr. Nasibu Mramba, yeye ni mchumi lakini pia mhadhiri kutoka chuo cha biashara CBE. Kikubwa ambacho tunakiangalia, kama umetufuatia toka mwanzo vizuri, tunaangalia kilio cha mfumuko wa bei ambao unafanya gharama za maisha kuwa juu, na tumeona namna ambavyo nchi mbalimbali kila kona ya dunia kumekuwa na hali ya maandamano, ghasia, wengine hawaandamani lakini bado wananungunika mioyoni kutokana na kile ambacho wanakabiliana nacho. Tutakuja kuangalia hatua zinazochukuliwa zaidi katika kuondokana na hali katika sehemu ya pili ya kipindi hiki. Asante na karibu katika sehemu ya pili ya kipindi cha Chekeche. Mimi ni Raymond Nyamwihula. Tunaye hapa Dr. Nasibu Mramba ambaye ni mchumi na mhadhiri kutoka chuo cha biashara cha CBE, na tunaangalia kikubwa ambacho ni kilio cha duniani hivi sasa, swala la kupanda kwa gharama za maisha ambalo linachochewa na mfumuko wa bei. Tumeona mwanzoni maandamano ya wananchi ambao wanataka wengine waongezewe mishahara ili waweze kumudu hiyo hali, wengine wakitaka serikali zao zichukue hatua madhubuti ili kuondokana na hili. Katika sehemu hii ya pili, Mramba, nianze na taarifa ya IMF ambayo waliitoa Januari mwishoni mwaka huu, wakisema kwamba wanaona ukuaji wa uchumi kwa mwaka 2023 kidogo kuna faraja inapatikana, na baadhi ya vitu ambavyo wameviainisha, nimechukua vichache tu hapa. Wanasema ukuaji wa uchumi wa dunia unaonekana kuongezeka kwa asilimia 2.9 mwaka huu, ingawa inaonekana ni kidogo, lakini angalau wanaona kuna kuongezeka. Lakini wanasema tutarajie matumizi makubwa ya kushangaza na uwekezaji, na wanasema kuna masuala mengine wanayoainisha kwamba mataifa yameshughulikia vizuri kuliko ilivyotarajiwa, ile swala la nishati ambalo lilitokea kule barani Ulaya, lakini kufunguka tena kwa China wanasema kunaleta matumaini ya kufuka haraka kwa shughuli za kiuchumi katika taifa hilo kubwa la pili kiuchumi duniani. Matumaini haya unaona kiuchumi yanabebwa na nadharia hipi?
Ni kweli, lakini kumbuka kwamba huko ukuaji ni mdogo. Kumbuka hapo kabla ya hayo yaliyotokea ulitakiwa ukue kwa 4.5 mpaka 5.
Sasa ni 2.9.
Sasa ni 2.9. Kwa hiyo ni kwamba mtoto ameanza kusimama lakini bado hajaweza kutembea. Lakini kuhusu kwamba matarajio uwekezaji utaongezeka, hilo ni kweli, kwa sababu wale waliokuwa wamesitisha uzalishaji wataanza, lakini wale ambao walibidi wasimame wataanza kutafuta popote pale duniani ambako wataenda kuwekeza rasilimali zao ili waanze kuzalisha. Hata viwanda ambavyo vilikufa vingine vitapata mikopo, ruzuku za serikali kwa ajili kuanza. Kwa hiyo ni kweli inaonekana kwamba uchumi utaanza kufunguka, sio kwamba utafunguka, utaanza kufunguka taratibu taratibu, lakini wakati unaanza kufunguka yale madhara bado yatakuwepo.
Taratibu taratibu.
Na mimi nafikiri katika wakati ambao ni mzuri kuvutia wawekezaji na kupiga debe la kushawishi wawekezaji kuja katika nchi zako ni wakati huu, kwa sababu wale waliokuwa wamelala wanaamka na wanatafuta mahali pa kwenda kuwekeza vya kwao. Kwa hiyo utabiri wa IMF ni sahihi.
Kwa kuwa hali imeshakuwa ni hii, tuchukulie mathalan Tanzania, ni maeneo gani muhimu ambayo tunatakiwa sasa tuyaangalie wakati huu dunia inafunguka?
Kuna sehemu ambayo mimi huwa naamini kwamba ukiwekeza katika hiyo sehemu ile effect, multiplier effect, madhara yake, faida zake ni nyingi, ni katika uzalishaji. Nafikiri tunayo haja kubwa sana ya kushawishi wawekezaji waje wawekeze katika uzalishaji wa bidhaa na huduma. Na ngefurahi kama tungeona wale wawekezaji walioshawishiwa kutoka Oman na kwingineko waje wafungue mashamba makubwa ambayo yataajiri watu wengi, yatatupatia chakula na tutauza vyakula nje ya nchi. Kuna uwekezaji ambao ukija huwa unawachukua watu wachache tu, lakini kuna uwekezaji kama wa kilimo au viwanda vikubwa ambao huwa unachukua watu wengi. Kwa hiyo nafikiri hayo ni maeneo ambayo tungetakiwa kuwashawishi sana wawekezaji waje katika maeneo Lakini ingawaje nao hawayapendi sana hayo maeneo, wangependa kuja kuchuuza, kuuza kile ambacho kishaza. Mimi ningependa hapana, waje wakazalishe, sio kuuza ambacho kimeshazalishwa na wengine.
Wakati unalisema hili bila shaka unahusisha na huu mkakati uliopo hivi sasa wa kilimo biashara, ukihusisha BBT kwa maana ya kuijenga kesho iliyo bora, unaona ina nafasi pia?
Ndio, nafikiri katika eneo ambalo linaweza likatutoa sana kwa miaka hii ni kilimo. Sababu ziko nyingi. Sababu ya kwanza, kuna mahitaji makubwa sana ya chakula duniani. Na sio ya leo tu, yameonekana dimandi ya chakula itakuwa ni kubwa sana duniani. Kwa hiyo soko litapatikana. Lakini huku ndani kwenyewe kuna viwanda ambavyo vinahitaji bidhaa za kilimo nyingi tu, na hizo bidhaa hazipo, wanaziagiza kutoka katika nchi nyingine. Lakini tunayo ardhi nzuri ambayo inafaa kulima na kumwagilia. Lakini la mwisho ambalo limetokea miaka ya karibuni, hapo siku za nyuma kilimo kilikuwa kinachukuliwa kwa wale ambao wamefeli.
Wamechoka.
Kwamba wewe kwa sababu umefeli wewe nenda kalime bana, kwambia kwa sababu hukufaulu wewe kalime. Lakini sasa hivi tumeona wasomi wanaenda kwenye kilimo, na sio wasomi wa kilimo tu, watu wamesoma economics, engineering, wamesoma business administration, marketing, wanaenda kulima. Mwamko mkubwa wa vijana uko kwenye kilimo. Kwa hiyo naona tukishikilia hapo na mikakati ya serikali na usimamizi ukawa wa dhati kwa viongozi wote, kilimo kitatutoa.
Hiyo ni imani ambayo
Kwa sababu hata ukimleta mwenye kiwanda awekeze kiwanda hapa, kama hakuna malighafi hatakubali,
Maana najua mwisho wa siku atataabika.
atatabika tu.
Yote kwa yote tunaona kwamba tunazungumzia mazingira tulionao hivi sasa ya hizi athari ambazo tunaziona na moja kwa moja tunazisikia kwa wananchi kama tulivyoona awali, wengine wakikosa uvumilivu wakiingia mitaani, wengine wakinungunika moyoni na mambo kama hayo. Unaona kwamba haya matukio, tukio la swala la COVID-19, swala la vita vya Urusi Ukraine, swala la athari za mabadiliko ya tabia nchi, yanaiacha dunia na funzo gani hususan katika dhana ya kuchukua hatua kwa wakati na hatua ambazo ni sahihi?
Wanasema funzo kubwa la haya mambo ni kwa Kiingereza wanasema you prepare for unplanned, ujiandae kwa ambalo hukupanga. Ujiandae kwa ambalo hukupanga. Ni ngumu ni ngumu, ni ngumu kwamba ujiandae kwa ambalo hukupanga.
Maana unajiandaaje na ulijui?
Hilo ndio funzo kubwa, tujiandae na ambalo hatukupanga, kwamba lolote linaweza kutokea na likabadilisha, likabatilisha kabisa yale uliokuwa umeyapanga. Ungaliwaambia watu wenye makampuni ya ndege kama Ethiopian, Qataris na wengine kwamba ingefika siku wazipaki zile ndege zao zote chini, wangekwambia unaota, hicho kitu hakiwezekani.
Abiria hamna.
Na ungaliwaambia watu kwamba itafika siku chuo na vyuo vyote vitafungwa, watu wataenda kukaa nyumbani. Kwa hiyo tunarudi pale pale, ujipange kwa lisilojulikana, kwa sababu linaweza kutokea. Lakini inatupasa tuwe na hatua za makini na za dhati kwa yale yasiyokuwa yametarajiwa kutokea.
Kuna ambao wanadhani ni hisia zao, pengine inawezekana tusizipuuze, kwamba hapo ndipo ambapo mwingine anasema wachumi hamkufanya kazi yenu vizuri.
Sidhani kwa sababu kuna wengine wanasema na madaktari hawakufanya kazi zao vizuri na wengine wanasema kila mtu analaumiwa, na wengine wanaambia wakulima na nyinyi hamkuweka akiba ya chakula ya kutosha. Na nafikiri lile ni funzo kwa dunia. Kila mtu alitakiwa ajipange kwa kisichojulikana, na kila mtu ajipange kwamba kama likitokea hili nitafanya 1, 2, 3, 4.
Unafanya nini?
Hata kama hutaweza kupambana nayo 100%, lakini kwa kiasi fulani ungeweza kupunguza madhara ya yale ambayo yametokea. Lakini kingine ni kwamba ni wakati sasa wa kuwasikiliza wataalamu. Kama tulivyoanza mwanzoni, tutahadharishwa kwamba madhara ya kiuchumi yataenda mpaka miaka 15. Wakachukua hizi siasa tu. Kwa hiyo wataalamu walionya na Ndio hayo yanayoonekana Yanatokea sasa hivi.
Yanayotokea. Nikushukuru sana Dr. Nasibu Mramba, tumekuwa naye hapa katika mjadala wa leo. Yeye ni mchumi lakini pia mhadhiri kutoka chuo cha biashara cha CBE. Mada kubwa ambayo imetufanya tuweke katika kipindi hiki, tumeangalia matukio ambayo yanaendelea kutokea tangu kuanza kwa mwaka huu Januari mpaka Machi hii, maandamano na hata ghasia katika baadhi ya maeneo, wananchi wakionekana kuchoshwa na hali ya kupanda kwa gharama za maisha kunakochochewa na mfumuko wa bei za bidhaa na huduma muhimu. Shinikizo kubwa ni kutaka serikali zichukue hatua madhubuti na za wakati ili kilio hiki kiondokane. Dokta hapa ametuambia namna gani ambavyo pengine hatua zinaweza zikachukuliwa, lakini hasa akisisitiza wataalamu kupewa nafasi na kusikilizwa pale wanaposhauri. Asante sana kwa kuwa nasi. Bila shaka hatua zinazochukuliwa zitaleta matumaini na kuondoa hii karaha ambayo tunaishuhudia katika maeneo mbalimbali. Mimi ni Remo Nyamwihula, tukutane wakati mwingine. Hii ni Chekeche.